Binafsi leo nimeongea na Zuchu. Nimeongea na Zuchu na moja kati ya kitu ambacho kimeniumiza ni kuona mwanaume mwenzangu anachezea upendo wa dhati kutoka kwa binti ambaye aliamua kumpenda. Kwanza niwaondoe hofu wa Tanzania. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Nafikiri amefika kikomo sasa ya kusema siwezi kila siku kukusamehe kwa kosa hilo hilo. Siwezi kukusamehe kwa kosa hilo. Raha ya wanandoa, mkeo akikwambia kitu unamsikiliza na mume akimwambia mkewe kitu anamsikiliza. Zuchu anamsikiliza mumewe kile anachosema, lakini sasa Mwambino kumsikiliza Zuchu anachotaka mwambie. Tuanze swala la dansa. Zuchu alimwambia huyu ni dansa wangu, umeshafanya naye show, sitaki aende show ya Mbeya. Na akamwambia dansa wake, sitaki uende show ya Mbeya, mimi ndio bosi wako, nilikupa kibali, nimezuia kibali cha kwenda Mbeya. Mwanaume unazunguka nyuma, unamchukua dansa, unamsafirisha, unampeleka Mbeya. Umeshamtengenezea kiburi kwa mke wako, kwa sababu yeye anaonekana na thamani kuliko wewe. Umekosea Mwambino, umekosea. Kuna vitu vingine jaribu kufanya hata stara, yaani danganya, jidanganye, fanya stara. Kwa sababu kitendo ulichokifanya umemwonyesha kuwa umeshindwa kumtengenezea heshima mkeo kwa mfanyakazi wake. Hebu imagine leo akikusamehe, atamtazama vipi mfanyakazi wake? Mimi nimwambie Zuchu, Watanzania tuko na wewe. Mimi miongoni nitaamka usiku, nitaswali, nitakuombea. Uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa uvumilivu. Najua kipindi unachopita ni kipindi kigumu sana. Ukiingia kwenye mitandao watu wanakubulu, ukikaa hivi watu wanakubulu, unakuwa huna amani. Ila nikuhakikishie, hakuna mwanamke ambaye hajawahi kupitia njia unazopitia wewe kisha Mungu akamwacha. Wote Mungu aliwanyanyua. Wote Mungu aliwanyanyua na aliwafanya kuwa mawinguni na kuwaongezea thamani mbele za watu. Na kuhakikishia Mwambino atakuja kujuta kukosana na wewe. Atakuja kujuta yeye na Ahlul Bait na kizazi chake. Chukua kutoka kwangu hiyo. Be strong, litapita, litaisha. Wewe sio wa kwanza wala hautokuwa wa mwisho kupitia hilo unapitia. Wanaume wapumbavu wapo na wanaume werevu tupo, tunaishi kwenye ndoa zetu. Wanaume wapumbavu wanaharibu ndoa zao kwa vitu vya pembeni vya kijinga, michepuko. Lakini mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli haharibu ndoa yake kwa michepuko. Inshallah biidhnillah, Mungu atakusimamia, utapita.